Move to Turbo now, Uasin Gishu County, where a police officer shot and killed his girlfriend and her alleged lover in public. The officer, identified as Jackson Kirui, is currently in police custody in Eldoret City. Elvis Kosgei with that story.
Witnesses say the incident occurred at a leisure spot where the officer and his girlfriend got into a heated argument. It is alleged that the officer had previously lent his girlfriend money to start a business, but things took a turn for the worse when he discovered she was involved with someone else.
Akatusalamia, bila alitusalamia akaingia ndani. Tukumaliza hata dakika 5 tukasikia risasi nikapigwa juu. Kukakaa kidogo tukaanza kutoroka. Kwanza kutoroka tukasikia nduru ikapigwa hapo juu, watu wameuawa. Ikaendelea hivyo tu, hakuna kitu kingine.
Mida ya saa 2:30 sisi tunasikia tu marisasi kidogo kidogo, ameua mke wake pamoja na jirani wake. So tumehuzunika sana. Ukiwa na mahusiano imekushinda, tafadhali share na mwenzako na muongee.
Umechukua loan kufungulia dem biz. So kitu mimi naweza tu nikaambia wanaume, vitu zingine si za kuenda to that extent. Kama unaona hauna future fiti na mtu, usiende extent kama hiyo yenye itafanya uregret baadaye.
The tragic event has left residents in shock, with many expressing outrage and calling for couples to seek counseling to address relationship issues.
So ni kama huyu mama ni kama alikuwa ameanza kukasia huyu jamaa na jamaa amechukua loan. Ni kama hii sasa jamaa alikuwa na hiyo chuki, amechukua loan, analipa loan na anakasiwa huku.
Hakuwa na issue yote na raia na wote, issue alikuwa tuna huyu mwanamke yake. But huyu mwanamke alikuwa ametumia kijana wenyewe vibaya. Vile alikuwa anamtreat hapa hivi, alikuwa amempeleka vibaya. Huyu kijana mwingine huyu Mwala ilikuwa tu by mistake. Si ati alikuwa anamtaka huyo kijana.
Anthony Stephen, who narrowly escaped being shot, recounted his harrowing experience, describing how he dodged the officer's bullet.
Nikainama tu hivyo na ndio akaflash akiwa hapo juu, nikakuja ikaniflash na ikapita. Sasa mwe tulikuwa naenda nilishikilia, lakini ningeumia mbaya sana.
Namna hiyo. Lakini huyu mwingine anaitwa Mwala, hiyo ilikuwa bahati mbaya, si ati yeye angeuliwa. Wakati walipiga bibi yake ndio risasi ikamshika.
Na hiyo silaha yake bunduki aliweza kumimina risasi na kuua mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, na akapiga risasi pia zile stock ya pombe ambayo ilikuwa pale. Watu wengine waliweza kutoroka.
Residents are demanding justice for the victims and their families. The incident has sparked a heated debate about relationship dynamics and the need for conflict resolutions mechanisms. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
Let's move to Siaya County, and Kenya's nuclear energy ambitions have received a significant boost.